Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na vitu ambavyo vimesambaa sana huko mitandaoni sasa hivi, ambapo kuna watu wameweka maoni yao. Kuna comment za watu, kuna watu wametoa maoni yao na pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Stan Updates, bila kumsahau jamaa mmoja anaitwa Udaku Trending. So hao wote bwana wameweka maoni yao na ni vitu ambavyo vina make sense of course. So kwa mfano Udaku Trending yeye ameandika kwamba kuna post hapa ameiweka ambayo imezua mjadala mzito sana huko katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusomee na wewe pia tuone kama utaunga mkono au utakuwa against hii point. So kitu ambacho ameandika ni kwamba kuna vitu ambavyo vinasomeka. Amesema kwamba Harmonize ataanza kuwa nominated kwenye tunzo za Grammy na kuingia kwenye charts za Billboard kabla ya Diamond. So kwanza kabisa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba nomination za Grammy, Grammy ndio tunzo ambazo zenye heshima zaidi. Kama unafahamu bwana, kuna incident ilitokea wiki iliyopita ambapo kuna tunzo za Africa Entertainment Awards ambazo zinafahamika kwa jina la AEA USA ambazo hizi huwa zinatolewa kule Marekani kwa wasanii wa Afrika. So katika tunzo hizi bwana ni kwamba zimetia fora baada ya kumnominate msanii ambaye yuko chini ya Next Level Music ambaye anafahamika kwa jina la Mac Voice, ambaye msanii huyo bwana amekuwa nominated wakati ni msanii mpya kabisa, ana takriban wiki 3 tu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. So mpaka hapo watu wakaona kabisa kwamba hizi tunzo ni kwamba bwana hazina thamani, kwa sababu haiwezekani vitu kama hivi vikatokea wakati kuna wasanii wengine kibao chipukizi ambao wamefanya vizuri zaidi yake. So kuwa yeye nominated wakati ana wiki 3 tu kwenye game imekuwa ni kitu cha ajabu sana. So Harmonize akaamua ajitoe katika hizo tunzo, akadai kwamba mashabiki zake wasihangaike kabisa kupiga kura, na hii watu wameitafsiri kwamba hizi tunzo bwana zinanunuliwa na vitu vingine kama hivyo, lakini hizi tunzo ndo kama hivyo zinavyoonyesha kwamba zinaanza kupoteza thamani kutokana na hivyo vitu au skendo kama hizi kuanza kusambaa mitandaoni. Lakini ukija kwenye upande mzima wa tunzo ambazo zina thamani, ambazo wako serious na kitu ambacho wanafanya, kuna tunzo kama vile BET, MTV na Grammy ndio baba lao. Yaani katika tunzo kubwa zaidi duniani ni tunzo za Grammy. Na pia vile vile katika chati za wasanii bora au ngoma bora ambazo huwaga zinaachiwa from time to time, huwaga zinawekwa katika chati moja hivi kubwa sana ya station huko Marekani ambayo inafahamika kwa jina la Billboard Chart. Billboard Chart bwana, wanachukua chart ngoma yoyote ile ambayo inafanya vizuri duniani. So tunzo za Grammy na Billboard Chart ndio moja kati ya vitu ambavyo vina thamani kubwa sana kwa wasanii. So ukiachana na hilo basi, huyu jamaa ameandika kwamba bwana Harmonize ataanza kuwa nominated kwenye tunzo za Grammy na kuingia kwenye charts za Billboard kabla ya Diamond. Yote ni kwa sababu ya Harmonize anajua vizuri kuimba nyimbo zake kwa Kiingereza, hivyo ni rahisi kueleweka huko duniani. So hicho ni kitu ambacho ni kweli kabisa, na hii ndo moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi hapa of course tunajua kabisa kwamba kuna baadhi ya wasanii kule wa Nigeria wameshaanza kuingia katika Billboard chart kama vile Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. Na ukizungumzia tunzo za Grammy, tunzo zenye heshima zaidi kuliko zote duniani, tunajua kabisa kwamba album ya Burna Boy imeshachukua Grammy. Kwa hiyo hii ni step kubwa sana wametupiga. Yaani ni bonge moja la gap. Lakini sababu ya wao kutupiga gap bwana ni kwamba lugha. Sababu ni lugha. Mziki quality iko pale pale kwa wasanii wote, lakini issue ya lugha ndiyo ambayo inawafirisha wasanii wengi sana wa Kitanzania wanakuwa watoboi. So hicho ndo kitu ambacho kimeonekana, na of course watu bwana wamelinoti hilo, na Harmonize alishalinoti hilo na alishawahi kuzungumza katika interview ambazo alishawahi kufanya, akadai kwamba yeye ameamua sasa atumie pia sana lugha ya Kiingereza ili kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kupenya kwenda duniani. Kwa sababu amehisi kabisa kwamba moja kwa moja wa Nigeria wanapotupiga sisi gap ni hapo tu kwenye lugha. So hicho ndio kitu ambacho wamemzungumzia kuhusu Harmonize. Na pia vile vile bwana ni kwamba kuna comment nyingine tena, kuna maoni mengine tena yametolewa na mtu huyo huyo, ameandika pia kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana Diamond ana mchango mkubwa sana katika mziki wetu, lakini Watanzania wote bila kujali tofauti zetu tumekubaliana kuwa kwa sasa Harmonize ndiye mwakilishi wa Bongo Flava yetu kimataifa, full stop. Wakati wa Diamond ulishapita. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Yeah, of course tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana of course amekuwepo katika game ya Bongo Flava zaidi ya miaka 13, lakini kitu ambacho amekifanya sana sana ni kwamba amehakikisha tu kwamba mziki umetangazika almost Afrika nzima, lakini haujafika bado duniani.
Mziki wa Bongo Flava umetangazika Afrika nzima, lakini duniani bwana bado haujafika. Yani hatujawahi kuona kwamba mziki huu hapa wa Bongo Flava bwana umefika duniani, yani mpaka tukawa nominated katika tunzo kubwa kama hizo za Grammy au mziki wetu ukaingia katika chati za Billboard. Lakini watu wamekuwa na imani kwamba HARMONIZE sasa hivi akiwa serious na watu wakiendelea kumsupport anaweza kufikisha mziki huu bwana worldwide. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakikifikiria, au hizo ndo comment ambazo zimesambaa, au ndo post ambazo of course zimesambaa sana huko mitandaoni siku hii ya leo kuhusiana na wasanii wetu hao wawili, yani Diamond pamoja na HARMONIZE. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakimfavor HARMONIZE. Watu wanataka waone mabadiliko kwamba HARMONIZE atafanya nini sasa hivi, kwa sababu Diamond ameshajitahidi alipofikia hapo tumeona, na salute sana kwake, amesaidia kuleta vijana kama hawa kina HARMONIZE ambao sasa hivi wanafanya vitu vikubwa. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dunia Abdallah ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz akitoa album mwaka huu basi mimi najinyonga kwa sababu HARMONIZE ndiye habari ya mjini. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona jamaa amesema hivi, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond bwana ameshaanza kuahidi hii album tokea muda sana. Na sasa hivi of course yuko Tanzania na hatujui nini anafanya, lakini still ni kwamba Diamond bwana aliahidi kwamba ataachia album ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Nation, lakini mpaka leo tunaona kimya. Alikiba ameshaachia ya kwake, HARMONIZE pia amesha release ya kwake, lakini Diamond yeye tunaona kila siku anafanya finalization ya album yake. Sasa tujajua kwamba ni nini hasa kinaendelea. Sasa maoni ya watu sasa huko mitandaoni, kuna mtu hapa amesema bwana ndio maana unapata like. Kuna mtu mwingine akasema bwana bila hapo mimi kiukweli ninachosema bwana TZ8 amesema kwamba ni kweli kabisa, umeongea ukweli bila unafiki. Kuna mtu anaitwa Farhat Mahud amesema bwana unamsifia kinafiki. Kuna mtu akaja anaitwa Oiso Dilsten amesema kwamba bwana kiukweli ulichoongea ni exactly kabisa. So hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watu huko mitandaoni kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kwamba HARMONIZE bwana ndo kama vile ndo generation ya sasa hivi, yani katika swala la muziki, yani HARMONIZE ndo kama mtu ambaye ana represent generation ya sasa hivi. Wakati huo Diamond yeye generation yake watu wengi sana wamekuwa wanadai kwamba imeshapita, ni wakati wake kidogo umepita, lakini still watu wanakuwa na sasa hivi, yani watu wanazidi kuwa na matumaini na HARMONIZE kwa sababu wanaona kama vile ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kabisa kwamba watakuja kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwanza HARMONIZE ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika kwanza Tanzania, Afrika. Ameshafanya collab na watu wengi, lakini pia amefanya tour Marekani, kitu ambacho hatukutegemea kwamba kuna msanii mwingine zaidi ya Diamond Platnumz anaweza kufanya hivyo. Lakini HARMONIZE bwana yuko Marekani kwa takriban sasa hivi miezi mitatu anafanya yake, na juzi tu hapa ameachia album ambayo imefanya vizuri, imevunja rekodi, inafanya vizuri sana kwa upande wa Afrika. So watu wengi sana wana imani na HARMONIZE kwamba ataupeleka mziki huu sasa duniani. So ukiwa kama mdau wewe, je, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.